Tunaliinua jina la Bwana Mungu wetu aliye mfalme wa amani, Simba kabila wa Yuda aketie mahali pa juu palipoinuka sana. Leo watumishi wa Mungu tunajikumbusha katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile 28 na ile mstari wa 9. Tunapata habari za Daudi akiwa mzee sana, anamwasa mwanaye ambaye ni Sulemani kwamba anataka kuingia katika uongozi, lakini Daudi anamwasa mwanaye adumishe sana kumpenda Mungu. Anasema, e mwanangu Sulemani, mshike sana Bwana Mungu ambaye huyu Mungu atakufanikisha katika safari yako. Kwa nini Daudi alikuwa anamwambia mwanaye, anampa usia wa kumshika Mungu katika maisha yake? Kwa maana haya yote Daudi alikuwa anamwambia mwanaye Sulemani, anamjenga kisaikolojia, anamwambia husia wa Mungu aliye mtakatifu wa Israeli, kwa sababu katika maisha yake Daudi alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo Daudi alikuwa mcha Mungu tangu ujana wake. Kwa hiyo Daudi alimuona Mungu akimpigania katika maisha yake, alimuona Mungu akimshindia katika maisha yake. Alimshindia vita tangu akiwa mtoto, utoto wake. Alimpiga Goliati, alimshindia Mungu, akawa shujaa wa Israeli kwa sababu alimuona Mungu akisimama upande wake. Ndio maana Daudi anasimama akiwa mzee sana, anamuhusia mwanaye ambao ni Sulemani kwamba mwanangu Sulemani, mshike sana huyu Mungu, kwa sababu alimuona Mungu katika maisha yake akitenda, akimshika, akimshindia, akimshika mkono. Kwa hiyo Daudi akamuasi sana mwanaye ambaye Sulemani kwamba mshike sana huyu Mungu, kwa sababu huyu Mungu ni Mungu anayechunguza mioyo ya wanadamu. Kwa nini anasema kwamba Mungu waga anachunguza mioyo ya wanadamu, kama je, inampenda huyu Mungu aliye mtakatifu wa Israeli? Kwa maana yote Sulemani alipewa angalizo na baba yake, kwa maana baba yake huyu Sulemani tangu utoto wake alimuona baba yake ambaye ni Daudi akimshika huyu Mungu, akimwabudu huyu Mungu. Ndio maana Daudi anamuasa mwanaye, kwa maana ile njia niliyoipitia mimi, niliyoendea mimi, nikaishika tangu utoto wangu, naomba mwanangu Sulemani uishike hii njia, kwa maana ndipo utakaposhinda zaidi ya kushinda. Kwa maana mimi nimeshinda hata leo na kuupa mausia haya leo ya kwamba wewe unataka kuongoza katika nchi ya Israeli, lakini huyu Mungu aliyenifanikisha tangu ujana wangu akanishika mkono hata leo, naomba mwanangu Sulemani, simama na huyu Mungu, kwa maana huyu Mungu ukimshika, hakika Mungu atakufanikisha. Endapo Mungu huyu utamwacha, huyu Mungu atakutupa. Kwa nini haya yote alikuwa anasema Daudi? Kwa maana alikuwa anajua maarifa ya kutembea na Mungu. Kwa maana katika maisha yake yote Daudi alitembea na Mungu, akazishika amri na sheria zake, ndio maana alishinda zaidi ya kushinda. Kwa hiyo yale maarifa anamuhusia mwanaye, anampa kama akiba ya umilele kwamba mwanangu Sulemani, shika hekima hii. Hekima ya kiungu ikikaa katika maisha yako, utamwona Mungu atasimama na wewe. Lakini unaona Sulemani akadumisha sana kumpenda huyu Mungu, akazishika amri za Mungu, akatenda kwa hekima, naye Mungu akapendezwa naye. Ndio maana Mungu akampa hekima zaidi ya wafalme wote wa Israeli. Kwa sababu nini? Sulemani aliiendea ile njia ya baba yake aliyemuhusia, akayatenda kwa hekima. Lakini haya yote alitenda ili jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe katika yeye. Lakini haya yote kwa maana Daudi alimwachia utajiri mkubwa sana Sulemani, alimwachia tani za dhahabu, tani za fedha, tani ya mierezi ili kujenga lile hekalu la Bwana. Lakini unaona Sulemani alitenda kwa unyenyekevu, akatenda kwa neema ya upendo, kwa maana Mungu alimpa hekima ya kushinda zaidi ya kushinda. Kwa sababu nini? Kwa sababu alishika lile agano la Mungu aliye mtakatifu wa Israeli. Lakini ukisoma Biblia inasema kwamba baadaye Sulemani akaanza kutenda matendo ambayo ni sio, akaanza kuoa wanawake wa mataifa. Ndipo pale alifanya kosa kubwa sana, akamwasi Mungu. Kwa maana hayo yote ndo Mungu alisema kwamba nyinyi wana wa Israeli msioe wanawake wa mataifa, kwa maana alijua kwamba hawa wanawake wa mataifa watawakengeusha, msiniabudu mimi niliye chemichemi ya uzima. Kwa maana Sulemani akatenda dhambi kubwa sana ya kumwasi huyu Mungu. Kwa hiyo tunajifunza nini?
Kwa Mungu siku zote, Mungu akisema niabudu mimi, niishi mimi, yaishi hayo, utafanikiwa. Kwa maana Sulemani alikengeuka baadaye kwa sababu aliziasi zile amri ambazo baba yake alimuhusia azishike. Kwa hiyo wana wa Mungu, katika maisha yetu, katika kazi zetu tunazozifanya, tudumishe sana kumtafuta huyu Mungu, tukae katika lile kweli ya Kristo, tukae katika sheria za Mungu. Hakika tutamwona Mungu atatupigania, tutamwona Mungu atatushindia. Kwa maana Daudi kama alimuhusia mwanaye ambaye ni Sulemani, akayashika yale kwa moyo wake wote, akayaishi hayo, hakika kubarikiwa ni lazima. Na sisi tukae tushike agano la huyu Mungu aliye mtakatifu, aliye chanzo cha uhai za chemichemi za uzima. Kwa maana yeye ni Mungu. Alisema, linda moyo wako kama ulindavyo vitu vyote, usimkabidhi mtu yoyote moyo wako, ila moyo wako, kwa maana huko moyo wako ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa hiyo katika maisha yako linda vitu vyote kuliko ulindavyo moyo wako, kwa maana moyo wako ndiyo taji, ile taji ya uzima, kwa maana moyo wako ndio umebeba ufalme. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe sana kumtafuta huyu Mungu, tukae katika maarifa ya kiungu, tukae tumtafute usiku na mchana, tumtafute hekima, kwa maana kwake Mungu zimestirika hekima, kwa maana kwake zimestirika utajiri wa ajabu. Kwa maana huyu Sulemani alitajirika, akawa tajiri kuliko wafalme wote. Kwa sababu gani? Mungu alimpenda. Unaona, Sulemani wakaja wa malkia wa Sheba wakaja kuisikiliza ile hekima iliyoko ndani ya Sulemani. Kwa sababu nini? Mungu alipendezwa naye. Kwa hiyo wana wa Mungu, katika maisha yetu ya kawaida tudumishe sana kukaa katika ule upendo wa Kristo Yesu, nasi Mungu atajifunua. Kwa maana Mungu kimpenda atakuwa rafiki wa kweli. Mungu kimpenda atakufanikisha katika njia zako zote. Mungu kimpenda atakutajirisha katika njia zako zote, kwa maana yeye ndiye Mungu anasema nikupae nguvu za kupata utajiri, kwa maana yeye vyote kwake vimestirika. Kwa hiyo na sisi tukidumisha ushirika wa kutafuta hayo maarifa, tukampenda huyu Mungu, tukakaa katika ile kweli ya Kristo, hakika Mungu huyu Mungu anayetupa nguvu za kupata utajiri, ndipo nasema tutakapobarikiwa tutawakopesha mataifa na makabila, kwa maana sisi tutakuwa vichwa endapo tukalishika lile agano takatifu la yule Mungu aliye mtakatifu wa Israeli. Yeye cha msingi kikubwa Mungu anachotaka kwetu sisi, tudumishe sana maarifa ya kumtafuta yeye, tudumishe sana maarifa ya kupenda neno lake. Neno lake anakwambia neno la Mungu katika maisha yetu lisihame kinywani. Ndio maana Joshua mwana wa Nuni aliambiwa kwamba maneno ya Musa mtumishi wangu yasiondoke kinywani mwako, kwa maana huko ndiko uliko ushindi wa yale maneno ya Musa. Kwa maana alisema maneno ya Musa yatafakari usiku na mchana, kiwe ni chakula chako yale maneno ya Mungu, kwa maana kule ndiko kuna ushindi wa lile. Ndio maana Mungu anamwambia Joshua, utashinda pale utakapotafakari maneno ya Musa usiku na mchana. Kwa hiyo wana wa Mungu, na sisi yale hazina ya maarifa ambayo walipewa baba zetu, nayo hatuyashike, ili na sisi tuweze kushinda zaidi ya kushinda. Kwa maana hawa walishinda katika maisha yao. Kwa sababu nini? Walikuwa na maarifa, walimpenda Mungu kwa moyo wao wote. Kwa na sisi tukimpenda huyu Mungu kwa moyo wetu wote, hakika Mungu atajifunua katika maisha yetu, atatushika mkono, atatupigania, kwa maana yeye ni Mungu, ni wa haki. Kwa maana siku zote huwezi ukatembea na Mungu ukampenda Mungu, Mungu akakuacha. Anasema Daudi, tangu nimekuwa kijana hata nimekuwa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa au mwenye haki amelala na njaa. Kwa sababu gani? Siku zote ukimwishi Mungu kwa moyo wako wote, ukazishika amri na sheria zake, hakika Mungu atajifunua katika maisha yako. Mungu atakushika mkono, Mungu atakupigania katikati ya mataifa na makabila. Wewe utakuwa kichwa, hautakuwa mkia, kwa maana Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu, kwa maana yeye ni Mungu anayetushindia zaidi ya kushinda, kwa maana sisi ni washindi. Yesu alivyokufa Kalvari msalabani alitupa ushindi kwamba sisi tutawale hii dunia. Amesema popote zitakapokanyaga nyayo zenu mmepewa. Kwa nini? Kwa sababu yeye alitushindia Kalvari msalabani. Amesema tuubebe msalaba. Kwa na sisi tukiubeba msalaba wa Yesu Kristo, tukayaisha hayo maisha ya Mungu, tukamtangaza Mungu, tukamuishi Mungu, hakika Mungu atatufanikisha katika njia zetu zote. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe hayo, tumpende huyu Mungu, kwa maana yeye ni Mungu. Amesema nitafuteni Usiku na mchana, kwa maana najua yeye yupo na Mungu amesema tumtafute, kwa maana hizi habari baba zetu waliziishi katika maisha yao, walimwona Mungu akiwapigania, walimwona Mungu akiwashindia. Unaona Mungu aliwashika mkono kwa sababu nini? Walizishika zile amri na agano la Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, neema ya upendo wa Mungu Baba, huyu Mungu muumba mbingu na nchi, atasimama na wewe katika maisha yako, atakupigania, atakulinda, atakushika mkono wa nguvu, kwa maana ni Mungu aliye shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo nacho si wana wa Mungu, tudumishe hayo, tukae katika ule ukweli wa Kristo Yesu. Tutamwona Mungu akiwa ni shujaa mwenye kutisha, mwenye upanga ukatao kuwili. Huyo Mungu atatushindia zaidi ya kushinda. Kwa hiyo wana wa Mungu, barikiweni kwa hiyo neema ya Kristo Yesu, ukamwone Mungu katika maisha yako, ukamwone Mungu akikupigania katikati ya mataifa na makabila, endapo vita ikainuka, lakini wewe simama, kwa maana Mungu atakuwa ndiyo ngao yako. Kwa hiyo wana wa Mungu tunashinda kwa maana tunaye Mungu aliye shujaa mwenye kutisha. Ni katika jina la Yesu Kristo, barikiweni kwa neema yake Kristo, na upendo wa Mungu Baba ukufunike, na matendo makuu ya huyu Mungu aliye mtakatifu wa Israeli yakajifunue katika maisha yako, ukazione neema na kweli zikijifunua katika maisha yako. Amen.